Ipokea kwa ukamilifu wake mwendo wa saa 3 usiku ya leo. Na Wizara ya Afya imeibua wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana hasa wenye umri kati ya miaka 15 hadi 25. Kwa mujibu wa katibu wa Wizara ya Afya Mary Muthoni, uraibu wa kutumia dawa za kulevya umeathiri utendakazi wa vijana hao. Muthoni alieleza kuwa Wizara ya Afya inapania kuzindua kampeni nchini ili kuhamasisha vijana kuhusu athari za dawa za kulevya. Aidha, wizara hiyo imeonya kuwa utumizi wa dawa hizo usipodhibitiwa huenda ukawa janga katika taifa.
The most prevalently abused substances include alcohol, especially the illicit brews and counterfeit spirits, bhang, miraa, tobacco, prescription medication such as codeine and sedatives. And in some urban areas, we have had drugs such as heroin, cocaine, and of growing concern, the increasing availability and use of the novel nicotine products and emerging tobacco variants, which are aggressively marketed to the young people, posing new regulatory and enforcement challenges. Currently, the trends that we have, and especially the national data that dates back to 2022, underscores the gravity of this crisis among the young people between 15 and 24 years.